Zamani unatawala, wewe ni Mungu Elohim, tangu zamani unatawala, wewe ni Mungu Elohim, tangu zamani unatawala, wewe ni Mungu Elohim, tangu zamani unatawala. Elohimu, Elohim, tangu zamani unatawala. Salemu inakusalimu katika jina la Yesu Kristo, mahali popote ulipo. Nakukaribisha usiku wa leo, Ijumaa ya leo, Ijumaa ya baraka kwako wewe baba, mama ambaye una changamoto ya uzazi. Usiku wa leo ni usiku wa kubadilisha matokeo yako. Ni usiku ambao Mungu anaenda kutenda jambo jipya kwenye maisha yako. Mahali popote ulipoweza kushare live hii kwa yule ambaye unampenda, ambaye unatamani Mungu amguse kwenye eneo la uzazi. Korabashanda. Yule ambaye unatamani Mungu amhudumie katika eneo la uzazi. Kwa kuwa baba, kwa kuwa mama ambaye umekuwa na changamoto kwenye eneo la uzazi. Ni usiku wa baraka, ni usiku wa neema ambao Roho Mtakatifu anataka kusema na wewe, Roho Mtakatifu anataka kukuhudumia. Haleluya. Mahali popote ulipo, Mungu akubariki wewe ambaye unanifuatilia, Mungu akubariki. Mungu akubariki wewe ambaye unaungana nami usiku wa leo. Wacha huruma za Mungu ziwe pamoja nawe. Wacha neema ya Mungu iwe juu yako. Mungu akakukumbuke, Mungu akumbuke familia yako, Mungu akumbuke nyumba yako, Mungu akumbuke ndoa yako, Mungu akumbuke uzao wa tumbo lako, Mungu akumbuke mahali ulisaulika, basi Mungu akukumbuke na akalete furaha katika nyumba yako, akalete furaha, ushuhuda katika nyumba yako. Ni usiku ambao Roho Mtakatifu anaenda kukuhudumia wewe ambaye uko kwenye changamoto ya uzazi. Wewe baba, wewe mama, mahali popote ulipo, Roho Mtakatifu usiku wa leo anataka kusema na wewe, anataka kuyahudumia maisha yako, anataka kukutoa mahali ambapo adui alikuweka ili uaibike, lakini yeye ni Mungu tangu zamani anatawala na yupo tayari kukuhudumia, yupo tayari kukugusa mahali popote ulipo, yupo tayari kugusa maisha yako, yuko tayari kugusa ndoa yako, yuko tayari kugusa familia yako, yuko tayari kuleta furaha ndani ya nyumba yako, yuko tayari kukupatia watoto. Korabashanderererebositaramakuratamayanda. O Jehova, tangu zamani yeye anatawala. Usiku wa leo ni usiku wa kumwambia Mungu, niko hapa, niko hapa, niguse, niko hapa, nisaidie, niko hapa. Ikiwa unafuatilia na unasimama kwa niaba ya ndugu yako, Roho Mtakatifu atakuhudumia. Roho Mtakatifu atamfikia huyo ambaye kwa imani unasimama kwa niaba yake.
Roho Mtakatifu atamgusa. Kurarararabosha ndarararabosata. Tangu zamani unatawala. Wewe ni Mungu Elohim, tangu zamani Yesu unatawala. Wewe ni Baba Elohim, tangu zamani unatawala. Usiku wa leo tunaenda kuomba, lakini kabla tujaomba nataka tutafakari neno moja. Tutafakari kabla tujaenda kuomba. Nadhimu ya usiku wa leo ni kwamba tumbo langu halitaharibu mimba. Tumbo langu halitaharibu mimba. Mkeo hataharibu mimba. Korabashanda. Tumbo langu halitaharibu mimba. Tumbo langu halitaua watoto. Tumbo langu halitaua watoto kabla ya wakati. Korabashanda rebosata. Eu natawala. Hautaharibu mimba mwanamke. Hataharibu mimba mke wako. Yawezekana ni baba unasimama kwa ajili ya mke wako. Yawezekana ni wewe mwenyewe una changamoto. Korabashanda. Yawezekana wewe baba ndio mwenye changamoto. Kwa imani ulionayo, Mungu yupo kukusaidia. Mungu yupo kukufungua siku ya leo. Korabashanda. Tunaenda kusoma katika kile kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka ile sura ya 23. Kitabu cha Kutoka ile sura ya 23 na ule mstari wa 26. Maandiko yanasema, hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa. Hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako. Hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nyumba yako. Hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba, hapata kuwa na mwenye kufisha watoto wala tasa wala kuharibu mimba katika nyumba yako. Hakutakuwa na mtu mwenye utasa kwenye nyumba yako. Hakutakuwa na mtu mwenye utasa kwenye ndoa yako. Hakutakuwa na utasa kwenye ndoa yako. Hakutakuwa na utasa kwenye ndoa yako. Hakutakuwa na kuharibu mimba kwenye ndoa yako. Korabashanda rabasaya. Anasema hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, katika nyumba yako. Hakutakuwa na mwenye kuharibu mimba. Tumbo lako halitaharibu mimba mwanamke. Tumbo lako la uzazi halitaharibu mimba. Mke wako hataharibu mimba. Wewe ambao umesimama kwa niaba ya ndugu yako hataharibu mimba. Kwa maombi ya usiku wa leo hakutakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa. Korabasaya, korabashanda. Kwa nini hakutakuwa na mwenye kuharibu mimba? Kwa sababu Mungu alikupa tumbo ili uzae. Alikupa tumbo la uzazi ili uzae. Alikupa uwezo mwanaume ili uweze kutungisha mimba. Alikupa tumbo la uzazi mwanamke ili uweze kubeba mimba na uzae watoto walio makusudi ya Mungu. Uzae watoto walio mapenzi ya Mungu, makusudi ya Mungu, watoto ambao ni baraka. Korabasaya. Ndio maana katika kitabu cha Mwanzo akasema, akawabarikia, akasema zaeni mkaongezeke, Zaeni mkaongezeke, maana mwanamke amepewa uwezo wa kuzaa, kubeba mimba na kuzaa. Mwanaume amepewa uwezo wa kutungisha mimba au wa kumpa mwanamke mimba. Mwanaume umepewa uwezo. Ndio maana anasema akawabarikia, akasema zaeni mkaongezeke. Uwezo ukaachiliwa. Ni nini kinafanya uwe tasa? Ni nini kinafanya ubebe mimba na mimba ziharibike? Ni nini kinafanya unabeba mimba na watoto wanafia tumboni? Huo ni mpango wa shetani. Hayo ni makusudi ya shetani. Hizo ni hila za adui ndani ya nyumba yako, ndani ya familia yako. Haleluya! Huo ni mpango wa adui. Lakini kwenye kitabu cha Kutoka anasema hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliye tasa, kwa sababu mpango wa Mungu ni lazima uzae. Yeyote aliyezaliwa na Mungu hapaswi kuwa tasa. Mwanaume yeyote ambaye amezaliwa na Mungu hapaswi kuwa tasa. Mwanamke aliyezaliwa na Mungu hapaswi kuwa tasa. Ni lazima azae, na uwezo ulikwisha kuachiliwa. Ni nini kinazuia? Ikiwa ni adui, basi usiku wa leo ayaachilie maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Korabashandarabasaya. Hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliye tasa. Korabashandarabasaya. Kuna watu kama wanne nne hivi, wanawake, au kuna matumbo ya uzazi ya aina nne ambayo usiku ya leo nataka ufahamu, yawezekana upo katika kundi mojawapo, lakini usiku wa leo Roho Mtakatifu atakufungua katika kundi lolote ambalo adui alikuweka, katika mazingira yote ambayo adui alimweka mke wako. Usiku wa leo Mungu atafungua, atamfungua mke wako, atakufungua wewe mwenyewe, na mtazaa, na utaitwa baba wa watoto, mama wa watoto. Korabashaka. Kwa nini anasema hakutakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliye tasa? Hakutakuwa na mwanaume ambaye ni tasa asiyekuwa na uwezo wa kumbebesha mwanamke mimba. Hakutakuwa na mwanamke tasa wala mwenye kuharibu mimba. Korabashanda rabasaya. Kuna matumbo ambayo yamegawanyika kwa aina nne hivi hapa. Nataka ufahamu hiyo kabla tujaenda kuomba. Tumbo la kwanza, inawezekana kabisa naongea na mwanamke mmoja ambaye yeye ana uwezo wa kutunga mimba, lakini mimba huwa zinaharibika. Ana uwezo wa kubeba mimba, lakini mimba zinaharibika. Ana uwezo wa kushika mimba, lakini mimba zinaharibika. Huyu ni mwanamke wa kwanza ambaye kila mara amekuwa akishika mimba, lakini mimba hazifiki popote. Ikifika miezi 3, miezi 4, miezi 5, mimba inatoka. Maana yake ana tumbo la kuharibu mimba, na maandiko yamesemaje? Hapata kuwa na tasa wala mwenye kuharibu mimba. Kwa namna yoyote, una uwezo ndani yako wa kubeba mimba, lakini mimba zinaharibika kabla ya wakati. Usiku wa leo Mungu anataka aguse tumbo lako, na hakuna mimba itakayoharibika tena. Karaboshanda rabasaya rabashanda rabasaya. Anasema hakutakuwa na tasa wala mwenye kuharibu mimba. Kuna aina nyingine ya mwanamke ambaye yeye ana kizazi, hata ameenda hospitali na daktari wamesema yuko salama kabisa, mirija iko vizuri kabisa, lakini hana uwezo wa kubeba mimba kabisa. Hana uwezo wa kubeba mimba kabisa. Yawezekana ni mmoja wapo ambao unanisikiliza na kunifuatilia usiku wa leo. Yawezekana una mke ana hiyo hali, madaktari wanasema yuko salama kabisa, lakini hajawahi kushika mimba hata mara moja. Tumbo lake halina uwezo wa kubeba mimba kabisa, halishiki mimba kabisa, anaitwa tasa. Tumbo halina uwezo wa kushika mimba, anaitwa tasa.
Usiku wa leo Mungu anataka akuhudumie. Usiku wa leo Mungu anataka akufungue. Usiku wa leo Mungu anataka akusaidie. Anasema hapata kuwa na tasa wala mwenye kuharibu mimba. Mtu ambaye hana uwezo wa kubeba mimba, kizazi anacho, mirija iko sawa, homoni ziko sawa, lakini hana tu uwezo wa kubeba mimba. Kwa nini adui amemtengenezea mazingira huyu mwanamke? Adui amezuia huyu mwanamke asiitwe mama. Huyu mwanamke ameitwa majina mengi. Ameitwa yeye ni tasa, ameitwa ni mgumba, ameitwa ni mgumba, majina mbalimbali ametajwa kwa sababu hana uwezo wa kubeba mimba, na si kwa sababu hana kizazi. Kizazi anacho, lakini adui ametengeneza mazingira ndani ya huyu mwanamke kwa sababu ametambua kwamba huyu mwanamke akibeba mimba akazaa, atazaa watoto ambao ni makusudi ya Mungu. Lakini usiku wa leo Roho Mtakatifu anataka kuyagusa maisha yako, anataka kuyafungua maisha yako, anataka kufungua tumbo lako. Ni yeye tu mwenye uwezo wa kufungua milango ya tumbo la uzazi wako. Milango ya tumbo la uzazi ni yeye Roho Mtakatifu aweza kukufungua. Na anapokufungua ni lazima ubebe Samueli wako tu. Ni lazima ubebe Samueli wako tu. Ni lazima Samueli wako aingie tu. Wewe ambaye unamwamini Mungu katika uzao, wewe ambaye umekataa kutegemea waganga, wewe ambaye umekataa kutegemea wachawi, wewe ambaye umekataa kutegemea kwenda kutambikia ili uzae na ukasema imani yangu iko kwa Mungu. Usiku wa leo Mungu anataka kushughulika na wewe. Atafungua tumbo lako, atafungua milango ya tumbo lako la uzazi na atakuweka huru, utaitwa mama. Anasema hakutakuwa na tasa wala mwenye kuharibu mimba. Ndani ya ufalme wa Mungu mwanamke hupaswi kuwa tasa. Ndani ya ufalme wa Mungu mwanaume hupaswi kuwa tasa. Wewe Mungu amekubarikia kwa uweza na kwa nguvu ili uweze kuzaa, tena sio kuzaa kwa namna ya kawaida, bali watoto waliojaa neema, watoto wenye makusudi ya Mungu, watoto kama kina Samueli, watoto kama kina Daudi, Korabashanda, watoto kama kina Musa waliobeba kusudi la Mungu, ambao watatikisa dunia. Ndio maana adui ana vita na wewe, anafanya vita na nyumba yako, anafanya vita na ndoa yako. Yawezekana ni wewe mwanamume, wewe ndio mwenyewe changamoto, lakini usiku wa leo nasema kama kinywa cha Bwana, kama ambavyo Mungu amenipa neema, Mungu anaenda kuingilia kati changamoto ulionayo. Mungu anaenda kugusa maisha yako. Huyu ni Roho Mtakatifu ambaye hajawahi kushindwa na jambo. Huyu ni Roho Mtakatifu ambaye hajawahi kuzuiliwa na chochote, ndio atakaye kusaidia usiku wa leo. Huyu ni Roho Mtakatifu ambaye anatenda zaidi ya akili za wanadamu. Yawezekana kabisa madaktari wamesema haiwezekani, lakini namtambulisha kwako Roho Mtakatifu ambaye atatenda kazi kwa namna isiyo ya kawaida. Atafungua milango ya tumbo lako la uzazi mwanamke, atafungua milango ya tumbo la uzazi la mke wako korabashanda, na utabeba mimba, hautaitwa tasa tena katika jina la Yesu Kristo. Korabashanda, korabashanda. Mungu akubariki wewe ambao unaendelea kujoin. Hakikisha pia una share na kwa watu wengine ili tuweze kuwafikia wanawake wengi wenye changamoto ya uzazi. Korabashanda rabasaya, korababoboshanda rabasaya. Yawezekana umekata tamaa, imefika mahali umechoka. Yawezekana una ndugu ambaye imefika mahali amekata tamaa, lakini nataka nikwambie usiku wa leo ni usiku ambao Roho Mtakatifu anaenda kugusa tumbo lako, anaenda kugusa ndugu yako. Wewe ambao unasimama kwa imani kwa ajili ya ndugu yako, wewe ambao unasimama kwa imani kwa ajili ya mke wako, wewe ambao unasimama kwa imani koratamayanda. Yawezekana ni dada yako, yawezekana ni kaka yako, yawezekana ni ndani ya familia yako kuna changamoto ya watu kuto kushika mimba. Rata mayata rita mayata. Usiku wa leo Roho Mtakatifu anaenda kugusa maisha yako, anaenda kugusa nyumba yako, anaenda kugusa familia yako. Riba shanda anasema hakutakuwa na tasa wala mwenye kuharibu mimba. Hakutakuwa na tasa wala mwenye kuharibu mimba. Hakutakuwa na tasa wala mwenye kuharibu mimba. Huyo ambaye ameitwa tasa kwa muda mrefu, huyo ambaye ameitwa mgumba kwa muda mrefu, Roho wa Mungu anataka kumgusa usiku wa leo. Roho wa Mungu anataka kuyageuza maisha yake usiku wa leo.
Ni majira ya mwanamke kubeba Samueli wako. Ni majira ya mwanamke kuitwa mama. Ni majira ya mke wako kuitwa mama. Ni majira ya mke wako kuitwa mama. Ratananamasia. Ni majira ya wewe baba kuitwa baba sasa ndani ya familia yako, ndani ya ndoa yako. Koratamayata. Oratarababababa. Aina ya tatu ya huyu mwanamke ni aina ambayo ya wale wanawake ambao wana uwezo kabisa wa kushika mimba. Kuna mwanamke una uwezo wa kushika mimba. Kuna wanawake wana uwezo wa kushika mimba, lakini watoto wakafia tumboni. Watoto wakafia tumboni. Imefika miezi 9, mtoto anafia tumboni. Miezi 8, mtoto anafia tumboni. Sio kwamba kushika mimba, mimba alibeba, lakini mtoto alifia tumboni. Usiku wa leo Roho Mtakatifu anaenda kushughulika na kila chanzo cha uharibifu na kila chanzo cha shetani. Anaenda kushughulika na kila chanzo cha ufalme wa giza ambacho kimekuwa kinaharibu mimba, ambacho kimekuwa kinaua watoto. Karadarabosha tarabasaya. Tumbo lako mwanamke halitakuwa kaburi. Tumbo lako mwanamke halitakuwa kaburi. Roho Mtakatifu anaenda kukuuisha tena. Korabashandarabasaya. Rabababababa. Anasema ikiwa yule Roho aliyemfufua Kristo katika wafu anakaa ndani yenu, ataiuisha na miili iliyo katika hali ya kufa. Atauisha hilo tumbo la uzazi, ataliuisha. Usiku wa leo ni usiku ambao Roho Mtakatifu atauisha hilo tumbo la uzazi, atalihuisha, atahuisha, atahuisha hiyo mirija, atahuisha kila kitu, mfumo mzima wa uzazi atauhuisha, na hautaitwa mama tena. Lazima ubebe Samueli wako, ni lazima ubebe Samueli wako katika jina la Yesu Kristo. Korabababababoshetere baba. Ni wakati wa wewe kuitwa mama. Ni wakati wa wewe kuitwa mama. Ni wakati wa kuwa na furaha ndani ya nyumba yako. Usiku wa leo Roho Mtakatifu amekuja kukusaidia. Yupo kukusaidia. Yupo kufuta majina yote mabaya uliyokuwa umepewa na kukupatia jina jipya. Koradararaboshata. Korababababori andararabosi kataramasaya. Hakutakuwa na tasa wala mwenye kuharibu mimba. Kwenye kile kitabu cha Hosea anasema wape tumbo lenye kuharibu mimba, wape tumbo lenye kuharibu mimba. Kuna mwanamke umepewa tumbo lenye kuharibu mimba kwa sababu tu ya neema ambayo umebeba, kwa sababu ya watoto unaotakiwa wazae. Adui amekupa tumbo lenye kuharibu mimba, tumbo lenye kuua watoto, tumbo lenye kufisha watoto kabla ya wakati. Lakini usiku wa leo Roho Mtakatifu yuko tayari kukugusa. Yupo tayari kugusa familia yako. Yuko tayari kugusa nyumba yako. Rabashanda. Wewe ambaye unanifuatilia, hakikisha una share live hii. Hakikisha una share kwa yule ambaye unaitambua anahitaji msaada wa Roho Mtakatifu. Maana Roho Mtakatifu yupo kumsaidia mwanamke mmoja usiku wa leo. Mwaka huu anataka kubadilisha maisha ya mtu mmoja. Anataka kuleta furaha ndani ya nyumba ya mtu mmoja. Anataka kugeuza jina la huyu mwanamke aliyoitwa tasa. Korabashanda. Kuna mtu mmoja akasema, Apostle, nimekaa kwenye ndoa kwa miaka 15, sijawahi kupata mtoto. Sijawahi kupata mtoto mpaka ndoa imevunjika. Lakini nataka nikwambia kwamba yawezekana na uko kwenye situation hiyo hiyo. Yawezekana umekaa kwenye ndoa kwa miaka kadhaa na haujawahi kupata mtoto, au umekuwa ukipata mimba zinaharibika, au watoto wamekuwa wakifia tumboni. Usiku wa leo Roho Mtakatifu anaenda kushughulika na tumbo lako. Roho Mtakatifu anaenda kushughulika na tumbo lako. Ikiwa adui alikupa tumbo lenye kuharibu mimba, ikiwa adui alimpa mke wako tumbo lenye kuharibu mimba, Usiku wa leo Roho Mtakatifu anaenda kufungua. Roho Mtakatifu anaenda kuondoa hilo tumbo la kipepo, hicho kizazi cha kipepo, na kizazi ambacho Mungu alikiweka ndani ya huyu mwanamke kitabeba Samueli, kitabeba watoto wenye makusudi. Kwa nini maandiko anasema mwivi haji, ile katika Yohana 10:10, mwivi haji ila aibe, achinje na kuharibu. Lakini anasema mimi nalikuja ili wawe na uzima na kisha wawe nao tele. Mimi nalikuja ili wawe na uzima. Mimi nalikuja ili waweze kuzaa. Mimi nalikuja ili waweze kuleta watoto wa baraka. Ratabayatarina masia rataramasatarimasaya. Ni mpango wa Mungu uitwe mama. Ni mpango wa Mungu uzae, na ni lazima utazaa tu katika jina la Yesu. Koratamaratata rokotorimashandererebosikatarimasaya. O ribashandarabasaya. O, kwa maombi ya usiku wa leo, tumbo lako litapokea Samueli wako. Tumbo lako litabeba Samueli wako. Hiyo milango ya tumbo ya uzazi ambayo ilikuwa imefungwa kwa muda mrefu, leo itafunguka. Usiku wa leo hiyo milango ya tumbo la uzazi itafunguka. Usiku wa leo hiyo milango ya tumbo la uzazi itafunguka. Korabashanda. Ikiwa adui alifunga milango ya tumbo la uzazi, basi Mungu atafungua hiyo milango ya tumbo la uzazi. Korabashanda. Hautazeeka pasipokuwa na watoto. Mungu ataachilia neema ya uzao. Orabashanda. Utaitwa kwa jina la watoto wako. Utaitwa kwa jina la mtoto wako. Utaitwa kwa jina la mtoto wako. Mungu atabadilisha maisha yako. Mungu atakupa jina jipya. Utaitwa mama. Korabashanda. Ndio maana akasema imba wewe uliye tasa ratakataribashanda. Korabashanda. Mungu akifungua tumbo lako la uzazi, hakuna atakayelifunga. Mungu akifungua milango ya tumbo lako la uzazi, hakuna atakayefunga, kwa sababu ni yeye ndio aliyoamuru ya kwamba zaeni mkaongezeke, zaeni mkaongezeke, zaeni mkaongezeke. Kwa hiyo yeye akilifungua hilo tumbo, hakuna atakayefunga. Yeye akifungua hiyo milango ya tumbo la uzazi, hakuna atakayefunga. Korabashanda. Mkeo hatazeeka mpaka aitwe mama. Korabashanda, lazima ataitwa mama. Wewe mwanaume unanifuatilia, utaitwa baba. Korabashanda rabasaya ratarararaboseteri baba baba baba. Yawezekana madaktari wamesema mfumo wako umeharibika, lakini nataka nikwambie yuko Roho Mtakatifu, yeye ni master. Roho Mtakatifu yeye ni daktari, yeye ana nguvu, ana uwezo. Usiku wa leo anaenda kurekebisha kila mfumo mbovu ambao adui alikuwa ameupandikiza ndani yako, ambao alikuwa ameupandikiza kwa mke wako, ambao alikuwa ameweka ndani yako mwanaume. Kila mfumo mbovu unaozuia ushindwe kuwa na uwezo wa kumpa mwanamke mimba, usiku wa leo Mungu anaenda kuleta furaha ndani ya nyumba yako, ndani ya ndoa yako. Korabashanda rabasaya. Mayai yamekuwa hayapevuki. Roho Mtakatifu anaingia kazini siku ya leo. Mayai yako yatapevuka. Koratarabababababa. Oh, rababababa. Utapata mimba na haitaharibika. Utapata mimba na haitatoka. Utapata mimba na mtoto hatafia tumboni, katika jina la Yesu Kristo. Koratamayande. Oh, sakatarabababababa. Haijalishi ni roho za ukoo, roho za familia, korabashandarabasaya, ambazo zimekuwa zikizuia usizae, zikizuia korabashanda. Yupo Mungu awezaye. Yupo Mungu awezaye kubadilisha jina lako kama alivyobadilisha jina la Hana, Kama ambavyo Mungu alimkumbuka Hana, kama ambavyo Mungu aliachilia uwezo kwa Sara, vivyo hivyo usiku wa leo Roho yule yule aliyetenda ndani ya Sara, Roho yule yule aliyetenda ndani ya Mariamu, Roho yule yule aliyetenda ndani ya Hana, ndiyo Roho huyo huyo ataenda kutenda ndani yako. Ratana masia, ratana masia. Yawezekana umeshushwa, umedharaulika, umeitwa majina mengi, lakini Roho ambaye anatenda kazi anaenda kuisha mfumo wako mzima, anaenda kufungua tumbo lako. Kata ya namasia radarararaboseketerebasaya. Ulipewa tumbo la kuharibu mimba, halitaharibu tena. Korabashanda korababababa. Mungu ambaye amenitumia kuwasaidia wanawake wengi, na wewe utakuwa ni mmoja wao, utakuwa ni miongoni mwao wa wale ambao Roho Mtakatifu amewagusa kupitia mimi. Mungu atakufungua siku ya leo. Haijalishi tumbo lako lilikuwa halina uwezo wa kubeba, litakuwa na uwezo usiku wa leo, litapewa uwezo siku ya leo. Tumbo lako halitakuwa kaburi, halitakuwa kaburi katika jina la Yesu. Kosharararabosata rakataribaseketeribasaya o ribashanda. Yawezekana kupitia maombi uliokopo nayo kwa muda mrefu, ukimwambia Mungu niko hapa nikumbuke, ukimwambia Mungu imetosha kuitwa majina mengi, ukimwambia Mungu imetosha ile mifungo uliyofanya, yale maombi uliyoyaomba kwa muda mrefu, Mungu ametuma majibu kwa kumwinua Apostle, niko mbele yako. Ratanamashararabose teribasaya ratarabasaya. Yale maombi yako Mungu amekujibu kwa kuninua ili uweze kusaidika, ili nyumba yako iweze kupata furaha tena. Ori baba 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 baba. Utapokea ukombozi wa tumbo lako la uzazi. Utapokea ukombozi wewe mwanaume. Koratarabasatarimasaya kori baba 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 baba. Usiku wa leo ribashanda, mwambie Mungu wa huruma nikumbuke. Mwambie Mungu nikumbuke. Wewe uliyemkumbuka Hana nikumbuke. Mahali ulipo mwambie Mungu nikumbuke. Mwambie Mungu nikumbuke. Mwambie Mungu nikumbuke. Mwambie Mungu nikumbuke. Waliokuita tasa wataona ukibeba mtoto. Waliokuita majina ya ajabu wataona ukiitwa mama. Korabashanda rabasaya oribashanda. Yawezekana wewe kila mwezi umekuwa ukipata taarifa mbaya. Kila baada ya ukibeba mimba, kinachofuata ni taarifa mbaya. Unaota ndoto mbaya. Ukiamka asubuhi mimba yako imeharibika. Nasema kama kinywa cha Bwana, kupitia ibada ya usiku wa leo, taarifa mbaya hazitakomeshwa, hazitakuwa sehemu ya maisha yako tena. Ndoto mbaya zitakomeshwa, hazitakuwa sehemu yako tena. Korabashanda rabasaya. Usiku wa leo Roho Mtakatifu atafuta taarifa zote mbaya kinyume na tumbo lako la uzazi, ataziondoa na atakupa taarifa njema. Korabashanda. Mtoto atakuwa katika tumbo lako, utabeba mimba, mtoto atakuwa salama na utamzaa akiwa salama katika jina la Yesu Kristo. Korabashanda rabosaya kori baba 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 ori baba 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 baba. Mahali uliposema Roho Mungu nisaidie. Korabashanda. Mahali popote ulipo sema Roho Mungu nisaidie. Roho Mungu nisaidie nikumbuke. Roho Mungu nikumbuke. Roho Mungu nikumbuke. Roho Mungu nikumbuke. Na Roho Mungu atakukumbuka.
Hautaitwa tasa tena, hautaitwa tasa tena katika jina la Yesu Kristo. Hautaharibu mimba tena, tumbo la kipepo litaharibiwa katika jina la Yesu Kristo. Anasema wape, e Bwana, utawapa nini? Wape tumbo lenye kuharibu mimba. Usiku wa leo tunasema tunakataa matumbo ya kuharibu mimba, hayatakuwa sehemu yetu. Sitakuwa na tumbo la kuharibu mimba. Ninakataa kuwa na tumbo la kuharibu mimba. Ninakataa kuwa na kizazi cha kuharibu mimba. Ninakataa kuwa na tumbo la kuharibu mimba. Ninakataa mke wangu kuwa na tumbo la kuharibu mimba. Ninakataa mke wangu kuwa na tumbo la kuharibu mimba. Mke wangu hataharibu mimba. Mimi sitaharibu mimba. Ratama seteribasaya. Rakataribo seketerebasaya. Roho wa Mungu anaenda kusaidia. Roho wa Mungu anaenda kutengeneza njia pasipokuwa na njia. Rakataribasaya. Kila mfumo wa kipepo unaenda kuharibiwa. Kila makusudi ya adui Roho Mtakatifu anaenda kuyaondoa, anaenda kuyabatilisha. Na utazaa, utaitwa mama. Imba wewe uliyetasa, majira ni haya. Mungu ana habari njema. Roho Mtakatifu anataka kubadilisha jina lako. Roho Mtakatifu amekukumbuka. Roho Mtakatifu amekukumbuka. Korabashanda. Haya ndio majira yako, anasema. Haya ndio majira yako. Huu ndio wakati wako. Hautaharibu mimba tena. Hautafisha watoto tena. Tumbo lako halitakuwa kaburi tena. Katika jina la Yesu Kristo. Anaenda kufungua tumbo lako na litambeba Samueli na atazaliwa akiwa salama katika jina la Yesu Kristo. Kora baba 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 baba. Kora bashakariba seketere basaya. Randererebosi karabasaka tarimakuria. Zetererebosi kataramakurindereboshata. Oh Jehova, Jehova ritamasaya. Reketa makuri dadabashanda. Mahali popote ulipo, weka mkono wako katika tumbo lako. Weka mkono wako katika tumbo lako na Roho Mtakatifu anakuhudumia. Roho Mtakatifu anakuhudumia mahali popote ulipo. Umbali sio kizuizi. Umbali sio kizuizi. Umbali sio kizuizi. Roho Mtakatifu anaenda kukugusa. Karabashanda. Korabasheketerelebosata. Rabashanda. Reketaribasaya. Kila mfumo ambao ni wa kipepo, orabashanda rabasaya, ambao umekuwa unasababisha usibebe mimba, ambao umekuwa unaharibu mimba, kila mfumo wa kipepo usiku wa leo, Roho Mtakatifu akauharibu. Roho Mtakatifu auharibu kila mfumo wa kipepo ndani ya tumbo lako la uzazi, kila mfumo wa kipepo ndani ya tumbo lako la uzazi ambao adui aliuweka rabashanda ili kuharibu mimba zako, ili kuua watoto ambao wanaingia ndani ya hilo tumbo. Korabashanda rabasaya, katika jina la Yesu Kristo ninakuombea usiku wa leo, huo mfumo wa giza uharibiwe, huo mfumo wa kipepo usambaratishwe, huo mfumo wa kipepo uharibiwe katika jina la Yesu Kristo mfalme wa falme, katika jina la Yesu mfalme wa falme, katika jina la Yesu Kristo mfalme wa falme. Kila mfumo wa kipepo, kila mfumo wa kiganga, kila mfumo wa kichawi ambao ulisetiwa ndani ya tumbo lako la uzazi, umekuwa ukiharibu watoto, umekuwa ukiua watoto, umekuwa ukiharibu mimba, imekuwa ukifisha watoto na wanakufa kabla ya kuzaliwa. Usiku wa leo ninaachilia nguvu ya Roho Mtakatifu mahali ulipo. Ninaachilia nguvu ya Roho Mtakatifu mahali ulipo. Huo mfumo wa giza uharibiwe katika jina la Yesu. Huo mfumo wa kipepo usambaratishwe katika jina la Yesu. Huo mfumo wa kishetani uharibiwe katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Wewe mwanamke ambaye umeitwa tasa, mfumo wote wa giza ambao umewekwa ndani ya tumbo lako la uzazi, Unasababisha unaitwa tasa, hujawahi kubeba mimba, lakini kizazi unacho. Usiku wa leo ninaharibu huo mfumo wa shetani, ninauharibu huo mfumo wa shetani, ninausambaratisha kwa moto wa Roho Mtakatifu, ninausambaratisha huo mfumo wa shetani, ninauteketeza katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ninauharibu huo mfumo wa shetani ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Korabashakatarabasia, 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 korabashandererebosia. Kila mfumo wa giza riboshanda unaokufuatilia kila unapobeba mimba, oshatabakataribasaya. Oh, naachilia nguvu ya Roho Mtakatifu mahali ulipo, nguvu ya Roho Mtakatifu mahali ulipo, ipite ndani ya tumbo lako la uzazi, ipite ndani yako wewe mwanaume. Kila mfumo wa giza, kila mfumo wa giza, kila roho za kipepo zinazofuatilia ndoa yako, zinazofuatilia mke wako mara anapobeba mimba, zinazokufuatilia au mwanamke kila unapobeba mimba, ninauharibu huo mfumo wa shetani, ninausambaratisha huo mfumo wa shetani katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili, katika jina la Yesu Kristo. Kila mfumo wa kipepo, kila mfumo wa kiganga, kila mfumo wa kichawi, ratakatarimashaterimasaya, kila roho fatilizi zinazofuatilia ndoa yako, zinazokufuatilia wewe mwanamke, zinazokufuatilia wewe mwanaume, karatabashanda uliye kwenye ndoa, zinayekufuatilia wewe mwanamke, rata sheketarabasaya, na kusababisha utasa, na kusababisha mapooza, na kusababisha kuharibu mimba, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, ninaachilia nguvu mahali ulipo, juu yako wewe mwanamke, juu yako wewe mwanaume, korabashanda, umehangaika kwa muda mrefu kutafuta mtoto, umehangaika kwa muda mrefu kutafuta mtoto, mimba zimekuwa zikiharibika, karadabashenderebasaya, kila kazi ya shetani naiharibu ndani yako, ninaisambaratisha ndani yako. Kazi ya shetani naisambaratisha, kazi ya shetani naisambaratisha, kazi ya shetani naisambaratisha katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kwa ile mafuta ambayo Mungu ameweka ndani yangu, kazi ya shetani ninaiharibu kwenye tumbo lako, kazi ya shetani naiharibu kwako wewe mwanaume, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Iwe ni roho ya kipepo kutoka upande wa familia yako, iwe ni roho ya kipepo karabashanda, roho fatilizi, roho za ukoo, roho za kichawi, roho za kiganga, roho za kimizimu, ratabashira tamasia kantereboshanderebasaya, ninaharibu katika jina la Yesu, ninasambaratisha hiyo roho, ninaamuru kuachilie, iachie kizazi chako, iachie kizazi chako, iachie kizazi chako, iachie mayai yako, korabashanda, korabashanda, itoke ndani ya kizazi chako katika jina la Yesu Kristo. Korabashanda rabasaya rabashenderebosaya. Mungu anataka kuleta matokeo yenye ushuhuda kwako wewe mwanamke, kwako wewe mwanamke, ratabasikitari. Mungu anataka kutana na wewe ribashanda. Mungu anataka kupe jina jipya ribashanda. Ni kweli umeitwa majina mabaya, ni kweli wamekuita majina mabaya, rabashanda rabasaya. You will carry your Samuel by the power of the Holy Ghost. Utabeba Samueli wako, utabeba Samueli wako, utabeba Samueli wako. Hautaharibu mimba tena katika jina la Yesu Kristo. Hautaharibu mimba tena katika jina la Yesu Kristo. Hautaharibu mimba tena katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu akuhudumia mahali ulipo. Kamba zikatike, kamba zikatike, nira zikatike kwenye kizazi chako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kamba zikatike, kamba zikatike, kamba zikatike zilizofunga kizazi chako katika jina la Yesu Kristo.
Korabashanda, wewe mwanamke ambaye umepewa tumbo la kuharibu mimba. Oh, hilo tumbo la kipepo ratabaseketaribasaya, hilo tumbo la kipepo ribasanta, ninariharibu katika jina la Yesu, ninariharibu katika jina la Yesu, ninariharibu katika jina la Yesu. Hilo tumbo la kipepo, hilo tumbo la kipepo, hilo tumbo la kipepo, hilo tumbo la mapooza, ninaliharibu katika jina la Yesu, ninaliharibu katika jina la Yesu. Rapasekete ribasaka taribasaya, tumbo lako halitaharibu mimba. Rabashende ribasaya, utabeba Samueli wako, utabeba Samueli wako, atakuwa salama Samueli wako, atakuwa salama Samueli wako katika jina la Yesu Kristo. Ribashanda. Oh, ninakuombea usiku wa leo, wewe ambaye umesema mayai yako yamekuwa yapevuki. Oh, ribashanda rabasaya, Roho Mtakatifu anakuhudumia hapo ulipo. Endelea kushikilia tumbo lako, mwambie Roho Mtakatifu niko hapa, mwambie Roho Mtakatifu niko hapa, mwambie Roho Mtakatifu niko hapa, mwambie Roho Mtakatifu niko hapa. Orata sheketa baria reketa parata shiata seprokosipa taya epasia parata repasonto koriatasia eshete karabasia, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, utabeba Samueli wako. Korabashanda rabasaya. Oh, andika kwenye komenti ya kwamba nitabeba Samueli wangu. I will carry my Samuel. I will carry my Samuel. Nitabeba Samueli wangu. Nitabeba Samueli wangu. Nitabeba Samueli wangu. Sitaharibu mimba tena. Rekedabashira basia. Rekedabashida bayeda. Elamande teketadadada. Ela dedadada shetere bababa. Andika sitaharibu mimba tena. Andika nitabeba Samueli wangu. Jitamkie nitabeba Samueli wangu. Ikiwa ni mwanaume sema mke wangu atabeba Samueli wake. Tutabeba Samueli wetu. Tutabeba Samueli wetu. Korabashanda rabasaya. Ukombozi unaingia kwenye nyumba yako. Roho Mtakatifu anahudumia nyumba yako sahihi. Roho Mtakatifu anahudumia nyumba yako sahihi. Roho Mtakatifu anagusa maisha yako sahihi. Rabashanda rabasaya. Robashanda rabasaya. Reketabaria tabayata. O rabasheta rabasaya. Taarifa mbaya zote za kwamba mtoto amefia tumboni, usiku wa leo ninazifuta, hazitakuwa tena juu ya maisha yako. Ninakomesha mateso yote, ninafuta historia yawe kuharibikiwa mimba kuanzia leo. O ribashanda, o taarifa mbaya kuanzia leo ninazifuta, kuanzia leo ninazifuta, kuanzia leo ninazifuta kwenye maisha yako, kwenye nyumba yako. Naondoa taarifa mbaya, taarifa ya kwamba mimba imeharibika, taarifa ya kwamba mtoto amefia tumboni. Oh, siku ya leo ninakomesha hizo taarifa mbaya katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Korabashandererebosikatarabasia oribashandarabasaya oribashandarabasaya. Naachilia nguvu ndani ya tumbo lako. Giza liondoke ndani ya tumbo lako. Utasa uondoke ndani ya tumbo lako. Mapooza yaondoke ndani ya tumbo lako. Mapooza yaondoke ndani ya tumbo lako. Utasa uondoke ndani ya tumbo lako la uzazi. Oh, wewe ambaye milango ya tumbo lako ilifungwa, ninafungua milango ya tumbo lako la uzazi katika jina la Yesu Kristo. Ninafungua milango ya tumbo lako la uzazi katika jina la Yesu Kristo. Koraba shanda rabosaya, ninakutangazia tumbo lako liko tayari kubeba mtoto. Uchawi umeharibiwa, uganga umeharibiwa, mapoza yameondolewa katika jina la Yesu Kristo. Hautaharibu mimba tena, hautafisha watoto tena katika jina la Yesu Kristo. Tumbo lako liwe wazi sasa. Milango ya tumbo lako iwe wazi kupokea Samueli wako, kubeba Samueli wako. Karaba shande ribasaya, katika jina la Yesu Kristo. Amesema hapata kuwa na tasa wala mwenye kuharibu mimba Ninakutangazia hautakuwa tasa wala mwenye kuharibu mimba. Wewe sio miongoni mwao wa walio matasa, wala miongoni mwao wanaoharibu mimba, wala miongoni mwao ambao watoto wanafia tumboni. Wewe sio tasa kamwe. Wewe sio tasa kwa jina la Yesu. Wewe sio miongoni mwao. Siku ya leo pokea ukombozi. Siku ya leo pokea ukombozi katika jina la Yesu Kristo. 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 Anasema yeye Yesu Kristo alikuja ili uwe na uzima na kisha uwe nao tele. Natamka uzima ndani ya tumbo lako la uzazi. Natamka uzima ndani ya tumbo lako la uzazi. Natamka uzima ndani ya tumbo lako la uzazi. Naachilia uwezo ndani yako wewe mwanaume wa kubebesha mimba mke wako. Naachilia uwezo riba shakatabayanda. Uwezo kwenye viuno vyako. Uwezo ndani yako. Uwezo ndani yako. Koraba shakariba saya. Katika jina la Yesu Kristo. Yawezekana unanifuatilia wewe ni mwanaume. Yawezekana una ndugu yako ana changamoto riba shanda raba sheketa rabasaya. Yawezekana mwanamke wako hana tatizo, ila wewe mwanaume ndio mwenye tatizo. Nataka nikwambie usiku wa leo Roho Mtakatifu atakusaidia. Wapo wanaume ambao mmekumbwa na hiyo changamoto riba shanda, lakini yupo Roho Mtakatifu awezaye kukusaidia. Korabashanda. Mtu mmoja akaja kwangu, Roho wa Mungu akasema kuna mtu anakuja kwako. Huyu ni mwanaume yuko kwenye ndoa kwa muda mrefu, lakini hana uwezo wa kumpa mke wake mimba. Nataka umsaidie, nataka umwombee, nataka umfungue. Huyu mwanaume alipata tu ushuhuda huko kwamba kuna mtumishi mmoja anaombea watu, na sikuwa na taarifa kama taarifa ya kimwili kwamba ana changamoto ya uzazi, lakini Roho wa Mungu akaniambia kuna mtu anakuja, kuna mwanaume anakuja, anahitaji msaada, nataka umfungue. Mke wake hana changamoto yoyote, ila yeye ndio mwenye changamoto, amefungwa. Yule mwanaume alipofika, nikamwambia Roho wa Mungu anasema wewe ndio mwenye changamoto. Nikamwambia Roho wa Mungu anasema wewe ndio mwenye tatizo, nikuombee ili uweze kupata mtoto. Unatamani kupata mtoto kwa sababu upo kwenye ndoa kwa muda mrefu, umeoa kwa muda mrefu, lakini haujawahi kupata mtoto. Akasema ni kweli, nina hiyo changamoto Apostle. Nasema kama kinywa cha Bwana. Yawezekana una jamaa yako, una ndugu yako. Huyu Roho wa Mungu ambaye amekuwa akifunua taarifa za watu, huyu Roho wa Mungu ambaye amekuwa akifungua, huyu Roho wa Mungu ambaye amekuwa akiponya, ndivyo atakavyokuhudumia na wewe, ndivyo atakavyomhudumia na ndugu yako. Endapo unatambua kabisa nina ndugu yangu ana changamoto hii, nina ndugu yangu, nina rafiki yangu ana changamoto hii, huu ndio wakati wa kumwambia majira yamefika yeye kupokea ukombozi. Korabashanda korabasheketererebosita korabashanderebosata korabasheketerebababasata o rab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 a. Uponyaji uingie ndani yako ribashanda. Anasema atawarejeshea miaka iliyoliwa, miaka iliyoibiwa, miaka uliyoipoteza. Sikia nikwambia, yawezekana uko kwenye ndoa kwa muda mrefu. Yawezekana watu wa umri wako wana watoto, wewe hujapata hata mmoja mpaka sasa. Lakini kwa maombi ya usiku wa leo, Roho Mtakatifu anaenda kukupa double double. Anaenda kukupa double double. Anaenda kufanya double double. Roho Mtakatifu anaenda kufanya double double. Anaenda kukupatia watoto. Anaenda kukupatia watoto. Anakurejeshea miaka yote ambayo ulipoteza, miaka yote ambayo shetani alikuibia. Anaenda kukupea double double. Anakupatia watoto wa mapacha. Anakupatia haja ya moyo wako. Korabashanda. Korabashanda rita masiataria reketaribasita ribasaya. Unaenda kupokea mara mbili zaidi. Roho Mtakatifu anaenda kukupa mara mbili zaidi. Karabo sheketerabasaya. Ndio maana akasema imba wewe uliyetasa, aya kataribasia takata reketa babasia andaritasia. Roho Mungu anaenda kukuhudumia rakataribasaya.
Mahali uliporida sheke tarabasaya. Oh, Roho Mungu anakugusa hapo hapo. Oh, ribashanda rabosaya. Mahali ulipo hapo hapo Roho Mtakatifu anakuhudumia. Roho Mtakatifu anaenda kufungua. Roho Mtakatifu anaenda kukupatia ora bashanda uwezo. Elohim haraba tangu zamani Yawe unatawala. Oh, wewe ni Mungu. Oh, Elohim. Oh, tangu zamani Yawe unakomboa. Karaboshata. Wewe ni Baba. Oh, Elohim. Tangu zamani unatawala. Oh, wewe ni Mungu. Mahali ulipo mwambie Baba niguse. Mwambie Baba niguse. Riba shakarabosata. Oyadabada. Tangu zamani Baba, oh, unatawala. Radaboshe ketarabasia. Oh, Mungu aingilie kati kesi yako. Mungu aingilie kati changamoto ulionayo. Mungu aingilie kati changamoto ulionayo. Mungu abadilishe jina lako. Mungu abadilishe jina lako. Horitabayada. Oh, sheketarabasia. Reketabasaka taribasaya. Mungu abadilishe historia yako. Mungu aondoe jina la utasa, akupe jina jipya. Haya dabadarabosata. Oh, rabashererebosika. Mungu afute historia yako ribashanda. Usiku wa leo ratabadadadabasata. Oh, ribashanda, akufute machozi. Akufute machozi. Akufute machozi. Akufute machozi. Akufute machozi. Ribashanda, ribashanda. Oh, ribashanda rabasaya. Akufute machozi. Haya da baba baba. Oh, akufute machozi. Mungu akufute machozi. Mungu akupe uwezo usiku wa leo. Roho Mtakatifu, uweza wake uwe juu yako sahihi. Uweza wake uwe juu yako sahihi. Uweza wa Roho Mtakatifu wa kukuwezesha kuitwa mama, wa kukuwezesha kubeba Samueli wako, wa kukuwezesha korabashanda kubeba mimba na isiharibike wala mtoto asifie tumboni. Roho Mtakatifu akupe uweza sahihi mahali popote ulipo, iwe ni Tanzania au nje ya Tanzania. Roho Mtakatifu akupe uwezo. Huo uweza uwe juu yako sahihi. Ninauachilia huo uwezo juu yako sahihi. Ninaachilia huo uwezo juu yako sahihi katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo ninaachilia huo uweza ndani yako sahihi katika jina la Yesu Kristo. Mahali ulipo, nataka umwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante. Orabashanda. Mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante. Harararaboshata. Oh, tangu zamani. Mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante. Unahitaji msaada zaidi, waweza kutuma ujumbe wako kupitia namba zetu zilizo hapo kwenye profile. Waweza kutuma ujumbe zaidi. Lakini una ndugu unayempenda, Yawezekana yupo nje ya Dar es Salaam au yupo Dar es Salaam au sehemu yoyote. Kuna kitabu atakipata. Hakikisha anakipata kitabu hiki kinachoitwa Nitabeba Samueli Wangu. Nitabeba Samueli Wangu. Karabashanda. Ni kitabu kitakachomsaidia huyu mwanamke, kitabu kitakachokusaidia huyu mwanamke mwenye changamoto ya uzazi. Nitabeba Samueli wangu. Nitabeba Samueli wangu. Nitabeba Samueli wangu. Kupitia kitabu hiki utapata mwongozo wa maombi na hutakuwa tasa wala mwenye kuharibu mimba. Unasikia kumbariki mtu ambaye ana changamoto ya uzazi kwa kitabu hiki, hakikisha unakitafuta, unatutafuta na kitakufikia mahali popote ulipo. Korabashanda, korabashanda. Nitabeba Samueli wangu, nitabeba Samueli wangu katika jina la Yesu Kristo. Natamka nuru usiku wa leo ndani yako, nuru ya Kristo iangaze, giza liondoke na nuru iangaze, giza liondoke na nuru iangaze usiku wa leo. Wacha uwepo wa Mungu uwe juu yako. Ni majira ya kubeba Samueli wako, na itakuwa katika jina la Yesu. Na ninasubiri ushuhuda kutoka kwako, kwa maana Bwana anaenda kutenda kwako, kwa maana Mungu anaenda kutenda kwenye nyumba yako katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana wewe ambaye umeungana nami siku wa leo. Mungu akubariki sana, akuongeze, akuzidishe na akupe ushuhuda. Mungu akubariki sana na akupe ushuhuda. Mungu akubariki sana na akupe ushuhuda. Korabashanda. Mungu akubariki na akupe ushuhuda. Unaamini kabisa wakati huu ni wa kwangu, majira haya ni ya kwangu. Basi hakikisha kwa imani unaandaa chochote kinachohusiana na mtoto, na wakati tunasimama kuomba unashika kama kiwakilishi. Wakati wa maombi, wakati mwingine utakapofika, hakikisha unakuwa na hicho kiwakilishi. Wewe ambaye unaamini kwa habari ya uzao, kwa imani una kiwakilishi, basi wakati wa maombi unakuwa nacho. Nitaomba na nitatamka neema, na Roho wa Mungu anaenda kuonekana kwenye maisha yako. Ushuhuda ni lazima. Hautaharibu mimba, mkeo hataharibu mimba, hautakuwa tasa tena, utasa umekomeshwa, laana imeondolewa, bali sasa unaenda kuitwa mama katika jina la Yesu Kristo. Korabashanda. Kwa msaada zaidi unaweza kunitafuta wakati wowote kupitia namba hizo hapo kwenye profile, na Roho Mtakatifu atakuhudumia. Wewe mwanamke mmoja, Roho wa Mungu atakuhudumia. Roho wa Mungu anaenda kukupa ushuhuda. Mungu amenitumia kwa wanawake wengi kuwasaidia. Mungu amenitumia kubadilisha maisha ya wanawake wengi. Na hata huyo ndugu yako Mungu anaweza akambadilisha, na hata wewe unayenifuatilia Mungu anaenda kubadilisha maisha yako. Mungu anaenda kubadilisha maisha yako. Korabashanda. Hakikisha live una share kwa mtu mwingine ili aweze kusaidika katika jina la Yesu Kristo. Ninakuombea neema ya Mungu na baraka za Mungu ziwe juu yako. Tukutane wakati mwingine tena katika maombi ya Nitabeba Samueli Wangu. Na Roho Mtakatifu atakuwa chanzo cha wewe kubeba Samueli, atakuwa chanzo cha kutunza mtoto aliye ndani yako, na utaitwa mama tena, utaitwa baba katika jina la Yesu Kristo. Naitwa Apostle Luciana, the Voice of Solution. Tukutane wakati mwingine. Salem.